Mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya nguvu, mafuta ya ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema. Ninawabariki wote na ninaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Tumeomba na kuamini na kushukuru. Mkutano wote sema amen. Mkutano sema amen.
Hey.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Pigia Yesu makofi mengi mengi ya shangwe na vigelegele. Sijasikia bado. Sijasikia bado hayo makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae kidogo katika uwepo wa Bwana. Praise team, simameni hapo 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 hapo. Ngoja nikwambie wewe uliofika mahali hapa. Ngoja nikueleze hivi. Kama umekuja mahali hapa ukiwa ni mdhaifu, hautaondoka kama ulivyo kwa jina la Yesu. Hata kama inawezekana umeomba sana na majibu hayajatokea, maadamu umekanyaga katika viwanja hivi, majibu yataonekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokukataa watakukubali. Haleluya. Kwa hiyo uwe na amani, utulie katika uwepo wa Bwana. Wakati praise team wakiendelea kumsifu Mungu, baada ya praise team nitakaribisha kwaya na wao wamsifu Mungu katika jina la Yesu. Karibuni watu wa Mungu, karibuni sana, muwe na amani na furaha za Bwana. Yes.
Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo. Huachi ninyauke, ona kupenda kama mti kando ya mto, Ni Mungu ye. Hata kama ni nyekundu Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Utugeuze tutubu Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Tusamehe. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Hata kama ni nyekundu Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Utugeuze tutubu Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Kote duniani ametupa vyote tunavyohitaji. Bila kwetu tusamehe. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Hata kama ni nyekundu Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Utugeuze tutubu Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Hata kama ni nyekundu Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Utugeuze tutubu Mungu ye. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye. Tusamehe. Baba na sisi tulio ndani dhambi ni Mungu ye.
Piga makofi ya juu. Wow. Makofi mengi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.
Ushirikiano mkuu ambao umeonesha mpaka kufika mahali hapa, na ninajua kwamba leo ndio siku ya mwisho kabisa ya mkutano huu wa Injili. Wale waliopata bahati ya kuhudhuria basi ndio lilikuwa kusudi la Mungu, na wale ambao hawakupata bahati ya kuhudhuria pia lilikuwa ni kusudi la Mungu. Na ninajua lengo ni moja tu, Mungu amekusudia kuibariki Midawe na hakuna kitakachozuia. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru pia wale ambao mmetoa mali zenu. Ninajua ni wachache waliweza kupata bahati hiyo ya kuweza kuchangia kidogo angalau gharama za shughuli hii. Wale waliotoa vyakula wakanyima watoto wao, wale waliotoa fedha wakanyima familia yao. Huenda kuna watu walilala njaa kabisa, walikuwa wanategemea vitu vyao lakini wakavitoa kanisani. Mungu akubariki sana. Pia hata kama hukuweza kutoa na Mungu alikusudia katika moyo wake, huenda zamu yako iko mbele, maana bado Mungu ana mambo mengi ambayo yanahitaji nguvu za watu. Kwa hiyo niendelee kuwasihi, kama kuna mtu ambaye yuko nyumbani bado anakuja ili aweze kuja, na leo tutahitimisha mkutano huu ambao umechukua takriban siku 8. Haikuwa rahisi kabisa kwa watoto wa Mungu ambao mmeona mahali hapa teseka. Kuna saa walikosa usafiri, kuna saa hata walishinda njaa huko maporini, lakini lengo likiwa ni kufikisha huduma na kusudi la Mungu katika viwanja vya Midawe. Ni wapongeze sana, nikupongeze sana mwinjilisti Elimlinzi Mbise pamoja na timu yako. Mungu wa mbinguni aendelee kuwainua, na ninajua huwa kuna mwaka mmoja wa mpito, lakini kuna miaka mingi sana ya furaha. Maana maandiko yanasema siku moja kwa Mungu ni kama siku 1000. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Mungu kama atawapa neema miaka mingine ijayo kufika katika viwanja hivi, hamtafika jinsi mlivyo. Na mimi nina maombi yangu kwa Mungu, Mungu awape mahitaji yote mnayotaka ili muweze kufikishia watu injili hii ambayo Mungu amekusudia mioyoni mwenu. Pia tuwatake radhi kama kuna sehemu ambako tulikosea kama wanadamu, na pia ni take radhi kwa mtu mmoja mmoja ambaye labda alikwazwa na kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaenenda nenda hivyo ili kuweza kufanikisha kazi ya Bwana na kusimama katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa nafasi ya kuwa mwimbaji, wewe mshukuru Mungu sababu umepata nafasi hiyo, umeweka kwenye akaunti yako ya mbinguni. Niwashukuru sana, sina maneno mazuri ya pia nisiache kumshukuru mke wangu ambaye kwa muda wote huu nikiwa ninatoka, huenda kuna saa nilikuwa ninakimbia kimbia na sijampa nafasi hata ya kusalimia. Nimuombe mke wangu hata apunge pale alipo, alikuwa ananiombea. Karibu mama upunge. Nikushukuru sana na niwashukuru watoto, nishukuru kanisa la Midawe kwa kukubali hili. Kwenda tumepitia katika magumu mengi, lakini Mungu wa mbinguni atatusaidia. Nimejaribu kuwabembeleza sana wapendwa ili wabaki angalau mpaka Jumapili, lakini kutokana na shughuli ya Mungu iliyoko mbele tusile tukamaliza. Kuna watu wengine wanasubiriwa, kwa hiyo kuna baadhi yetu watapata nafasi ya kuondoka usiku wa leo ili kuwahi huduma nyingine kule walikoelekezwa, lakini taendelea kuongea na mwinjilisti kama anaweza tukashiriki ibada wote Jumapili, maana bado kuna mambo mengi yanaendelea. Lakini kwa leo nitangaze kwamba ndio mwisho kabisa wa mkutano huu wa Injili, na kama ulikuwa umeguswa moyoni, una sadaka yako iliyokugusa moyo, nisije nikakuzuia ili niweze kukupa bahasha kabla sijafanya kila ambacho ninataka kufanya.
Ili nipishe sasa tusikilize neno la Mungu. Naweza ukanyoosha mkono hapo ulipo kama unasema na mimi nilikuwa nimeguswa kugusa hii na bahasha hujapata. Kale upokee bahasha yako. Pia kwa vile mwinjilisti anaweza akawepo kwa bahati ya Mwenyezi Mungu mpaka Jumapili, ni wakaribishe watu ambao wanasikia ndani yao kutoa sadaka ya siri. Na hii sadaka haitakiwi kama unatoa mama, mume wako ajue. Na najua inaweza kuwa una jambo lako la siri ambalo hata hutaki mtu mwingine ajue, ila Mungu peke yake ndiye aliamue. Kama unajua una sadaka yako ya siri, tutaitoa siku ya Jumapili. Kama unajua utakuwa na sadaka yako ya siri, labda ulikuwa na shamba unataka kununua, una kitu chochote, nikukaribishe nawe nikupe sadaka, nikupe bahasha hii. Hii ni ina bahasha ya mtu mmoja. Tusimame tuombe. Mtakatifu uishie na kumiliki, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili za kwako. Asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako. Sisi Kristo tumefanya tu kama pale ulipotaka tufanye, na ilikuwa ni sehemu yetu kama wanadamu, lakini pale ambapo hatujafika, pale ambapo tulikuwa wavivu, tukafukia zile talanta ulizotupa Kristo, kabla haijawa jioni, tunaomba utusamehe. Tusamehe Yesu, maana huenda tulikuwa tufanya vizuri sana, lakini na sisi tulifanya, e Bwana, pale ambapo ulituongoza tulifanya, pale ambapo hukutuongoza hatukufanya. Asante maana tumeshiriki kwa yote. Kristo, ninakuomba kile ulichokikusudia katika ardhi ya Midawe, kile ulichokikusudia katika ardhi ya Arumeru na katika ardhi ya Arusha, kupitia mkutano huu ambao umefika mahali hapa, Yesu, kwa vile umetupa kusimama. Hatujasimama kwa sababu ya kanisa la KKKT, hatujasimama kwa sababu ya kanisa la Pentekoste, hatujasimama kwa sababu ya kanisa la Roman, hatujasimama kwa sababu ya msikiti ya Bwana, hatujasimama kwa sababu ya dini yoyote, ila tumesimama kwa sababu ya kusudi la kwako. Na sisi Bwana tunaomba, na mimi Bwana nimesimama katika zamu hii mchana wa leo na jioni ya leo, Yesu, nikiomba e Bwana, huenda kuna watu ambao wanasikia sauti wakiwa katika vyumba vyao, wamelala, wamelemewa na magonjwa ya Kimisri. Yesu, kupitia safari na tamatisho hili la mkutano huu, Yesu naye ukamfungue katika kitanda kile, ukamfungue katika gereza lile, ukamfungue katika hospitali ile, ukamfungue katika kaburi lile, ukamfungue katika minyororo ile, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Yesu, kumbuka watoto wako watakutolea sadaka katika hema hii Bwana, na katika mkutano huu Yesu, tusipokee tu sadaka zao tukafurahia kwa vile wameleta sadaka zao. Ninakuomba e Bwana, sadaka zao zikanene, sadaka zao zikanene, zikanene kwa watoto wao, zikanene kwa mifugo yao, zikanene kwa mashamba yao, zikanene kwa watesi wao, zikanene katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, zikanene kwa elimu ya watoto wao, zikanene kwa biashara zao, zikanene kazini kwao. Yesu, akaone promotion, ukafungue mitao yako, ukafungue mitao yako, ukafungue mashariki, ukafungue magharibi, ukafungue kusini, ukafungue kaskazini. Yesu, wale uliokusudia kuwainua, wale uliokusudia kuwabariki, wale uliokusudia kama ni ukoo wote, penya e Bwana, penya e Bwana. Yesu ninakuomba, Yesu ninakuomba, Yesu ninakuomba, Yesu ninakuomba, tunaenda kukutolea, hatutoi tu kwa sababu ni desturi, tunatoa Yesu Machozi ya kuchoka na machozi ya kutaka kuinuliwa na machozi ya kukataa umasikini, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Yesu, tunatoa sadaka, tunatoa sadaka tukiomba muunganiko wa watoto wa Midawe, watoto wa Midawe. Tunaomba umoja, tunaomba umoja, tunaomba pamoja katika jina Yesu, katika jina Yesu. Yesu, tazama e Bwana, huenda tumekosa mchungaji, huenda tumekosa mchungaji, lakini mchungaji ni wewe Yesu, lakini mchungaji ni wewe Yesu. Tumekuwa e Bwana, tunatambaa, tunatawanyika. Yesu, tupe kutulia, tupe kutulia, tupe kutulia, tupe kutulia kwa neno lako ambalo litaenda kusimama katika viwanja hivi, katika viwanja hivi, katika ardhi ya Midawe. Ardhi sikia, ardhi sikia, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Ikiwa kuna neno lolote lililotamkwa na mababu, lililotamkwa na mabibi, lililotamkwa likatolewa sadaka, sadaka ya damu, sadaka ya fedha, Yesu, Yesu, kupitia lile neno lako katika kitabu cha Isaya mlango wa 7, Yesu, ninakuomba neno lako likasimame, la mtu lisisimame, la mwanadamu lisisimame, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Ndio Yesu, sisi ni wadhaifu, lakini tunaomba rehema, tunaomba uturehemu. Hatujui kuomba vizuri, hatujui kunena vizuri, hatujui kuhubiri vizuri, lakini neno lako litaendelea kukaa, litaendelea kusimama, litaendelea kudumu. Wale waliopigwa, Yesu, ukaondoe maumivu katika miili yao, katika mioyo yao, oh, katika miguu, katika mikono yao, katika jina Yesu. Njia panda sikia, njia panda sikia, njia panda sikia. Kama ni damu ilimwagwa mnyama, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu katika njia zote, katika njia zote. Yesu, kupitia neno lako, magonjwa yote ya Kimisri yaliyopandikizwa, yaliyopandikizwa katika kupitia sadaka hizi, Yesu, ninaomba kumbuka rehema katikati ya ghadhabu. Yesu, usituache tuangamie Bwana, tuangamie Bwana. Geuza mawazo yako, geuza fikra zako, geuza maamuzi yako, geuza, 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 geuza. Yesu katuhurumie, Yesu katuinue, Yesu katuinue, kama vile ulivyogeuza kule Ninawi, kule Ninawi, ukabadilisha, ukabadilisha mwelekeo. Na sisi Bwana tubadilishe mwelekeo. Yesu, tubadilishe mwelekeo. Yesu, tumechoka, tumechoka, tuinue tena, tumechoka, tumeinama, tuinue tena, tuinue tena, tuinue tena. Wewe ni Mungu unayesema na linakuwa. Yesu, tunachokuomba, tunachokuomba sio fedha wala dhahabu. Yesu, ni moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Turuhusu ufalme wako, turuhusu ufalme wako, ufalme wako ushuke, ufalme wako ushuke, ufalme wako ushuke, ushuke, ushuke mpaka kule msituni, mpaka kule msituni, kule mpakani, ufalme wako, ufalme wako ushuke mpaka kule kwa Msoso, ufalme wako ushuke, ushuke in the name of Jesus. Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante maana wewe ni mwema. Asante wewe maana ni Mungu mkuu, Mungu unayesikia kilio cha watoto wako. Na mimi mfalme ulioniweka katika hema hii ya Bwana, nimepokea jambo hili tena kwa moyo wa kuraruka, kwa moyo wa kuvaa magunia. Yesu, kwa kupokea kwangu Midawe yote ikawa imepokea. Yesu, maana umeniweka kwa muda huu Bwana katika ardhi. Yesu, ninajua kama isingekuwa ni mpango wako Yesu, ningekuwa sipo katika dunia hii, wala mama yangu asingenizaa. Lakini Bwana, ninasimama katika zamu yangu. Yesu, ninaomba hata kama kuna watu ambao tuko pamoja ni wa Midawe, lakini Kupokea Yesu, mimi ninapokea kwa niaba yao, maana umesema oh, akisimama mmoja utaiponya nchi, na mimi Bwana nimekubali. Yesu nimekubali, ponya Midawe. Yesu nimekubali, ponya Ngomala. Yesu nimekubali, ponya vitongoji, ponya watoto wako kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mapepo yakaondoke, yakakose walale, nguvu za giza zikaondoke katika Midawe, jina la Yesu. Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Oh, kama uliweza kumwondolea yule kijana, yule mtu mapepo kule kaburini, Yesu, ikiwa na sisi Bwana tumeachwa katika nyika, tumeachwa katika nyika, tumesauliwa, tumetengwa, tumezarauliwa. Ndio Yesu ulizarauliwa, nakubali, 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 lakini unaweza ukafanya mapinduzi, unaweza ukafanya mapinduzi, fanya mapinduzi, kile kinyonge ukakiinue, ukakifanya chenye nguvu kwa utukufu wa jina lako, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Ndio ziliitwa familia ni za walevi, Yesu ninaomba wakaitwa watakatifu, waliitwa ni wezi, Yesu ukabadilisha kwa jina lako, waliitwa masikini, utajiri uko kwako, ufalme uko kwako, na sisi Bwana ni wana wa mfalme, tumekuja sai, tumekuja sai, tumekuja sai. Yesu, Yesu, Yesu ulikubali yote, Yesu ulikubali yote, na sisi tumekubali yote, na sisi tumekubali yote. Huenda kuna vikao vilikaa vya siri, ulienda kuna vikao vilikaa vya siri. Yesu unajua mwenyewe, maana unaona sirini, maana unaona sirini. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen.
Haleluya. Ukiwa unamtolea Mungu sadaka, endelea kumtafakari Mungu na kumwabudu Mungu. Unaweza kusimama kwa miguu yako, unaweza kuinua mikono yako ukiendelea kutoa sadaka, lakini ukiwa unamwabudu Mungu. Haleluya. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama.
Ukiingia kwenye YouTube utaona jana tuliona kwaya ya Amani wakiimba, na ukitaka kuingia kwenye YouTube ingia tu Elimlinzi Mbise, utampata pale kwenye YouTube. Utaangalia mikutano yote ya Midawe ambayo ilikuwa inaendeshwa.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, tungekuwa wapi leo? Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi leo? Kama si huruma zako, tungekuwa wapi Baba? Kama si msamaha wako, tungekuwa wapi leo? Oh, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama si wewe
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Baba, kama si wewe mwenye huruma
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
unayetuhurumia, kama si wewe Baba,
Kama sio
Yesu ni Bwana, Mungu mwenye nguvu na uweza. Paza sauti pamoja nami ukisema kwa jina la Yesu. Paza sauti ukisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kiti cha ufalme wa giza, cha waganga, cha wachawi, kila kikao, kila mamlaka, kila mtego, kila aina ya nguvu walizoziweka, kila aina ya roho ya uharibifu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu naikemea, naikemea, naiamuru, haribika kaskazini na kusini, mashariki, magharibi, katikati, kwenye ardhi, kwa jina la Yesu haribika wewe kiti na mamlaka, kila cha giza haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kiti cha ufalme wa giza, cha waganga, cha wachawi, kila kikao, kila mamlaka, kila mtego, kila aina ya nguvu walizoziweka, kila aina ya roho ya uharibifu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, naikemea, naikemea, naiamuru, haribika kaskazini na kusini, mashariki, magharibi, katikati, anga, kwenye ardhi, kwa jina la Yesu, haribika wewe kiti na mamlaka, kila cha giza haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kilabu, vilabu vya pombe tunaviharibu, madhabahu za pombe, vilabu vyote, vilabu vyote kwa jina la Yesu tunaviapiza kuharibika kwa jina la Yesu, tunaviapiza kuharibika kwa jina la Yesu, popote pale kwenye ardhi hii ya Arumeru, kwa jina la Yesu tunatangaza ving'oke sasa, viang'oke sasa, ving'oke sasa, viharibike sasa kwa jina la Yesu.
Kila kilabu, vilabu vya pombe, madhabahu za pombe, vilabu vyote, vilabu vyote, kwa jina la Yesu tunaviapiza kuharibika, kwa jina la Yesu tunaviapiza kuharibika kwa jina la Yesu, popote pale kwenye ardhi ya Arumeru, kwa jina la Yesu tunatangaza ving'oke sasa, ving'oke sasa, ving'oke sasa, viharibike sasa kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote ya ufalme wa giza inayotesa vijana, inayotesa vijana wa kiume na wa kike, kwa jina la Yesu tunaiapiza kuharibika popote pale, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote ufalme wa giza inayotesa vijana, inayotesa vijana wa kiume na wa kike, kwa jina la Yesu tunaiapiza kuharibika popote pale, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu.
Unaweza ukasimama ukiomba, ukisimama ni nguvu zaidi. Sema kwa jina la Yesu, naziharibike, naziharibike, naziharibike hizo madhabahu na maashera na nguzo zao na madhabahu zote kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, naziharibike, naziharibike, naziharibike hizo madhabahu na maashera na nguzo zao na madhabahu zao, tunazipindua, tunazipindua, tunazipindua hicho kiti, tunakipindua, tunakipindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iharibike kwa jina la Yesu.
Pindua, tunazipindua, tunazipindua hicho kiti, tunakipindua, tunakipindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iharibike kwa jina la Yesu. Kiti kile cha pasua chungu tunakipiga kwa jina la Yesu.
Kile kiti tunakipiga kwa jina la Yesu.
Ile madhabahu ya kupasua chungu Arumeru hii tunainyamazisha, isiendelee tena, inyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iharibike, isiendelee tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhabahu ya kupasua chungu Arumeru hii tunainyamazisha, isiendelee tena, inyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pika, isiendelee tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Jina lake Yesu tamu tukilisikia. Twende, piga makofi namna hii.
Hutupoza tena,
Tamu tutuondole. Jina lake Yesu, jina
lake Yesu,
Achilia tabasamu kwa Bwana, achilia furaha kwa Bwana.
Hutupoza
Tena tamu
hutuondolea,
Roho iliyoumia utibika. Roho iliyoumia
Chakula
chakula
njaa
pia.
Uzima kifo, uzima kifoni, uzima kifoni,
Uzima kifo.
Uzima kifoni, uzima kifoni,
Uzima kifo. Oh, shangwe vigelegele kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Unaweza ukaketi kwa furaha na amani ya Bwana Yesu, ukalisikiliza neno lake la uzima. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Tunamshukuru Mungu aliye Baba na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ametuongoza kwa neema yake kufika hapa, tukaleta kile alichotupa kuleta na mapenzi yake yakaendelea kutimizwa kama alivyokusudia. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Manase, tunamshukuru, tunashukuru wote watumishi wote, wachungaji, tunashukuru wote madhehebu yote, tunashukuru wote kijiji, tunashukuru wote watu wa Midawe wote. Neema ya Bwana ikawe pamoja nami. Mungu aendelee kukutia nguvu kwa utumishi unaotenda, mtumishi wa Bwana. Tuendelee kumtia nguvu mtumishi wa Mungu huyu kwa sababu ana kazi kubwa ya kufanya. Kazi tuliyo nayo ya utumishi ni kubwa na nzito. Naomba tumtie nguvu, tushikamane naye, tusikimbilie kwingine tukaacha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Paangalieni ni nyumbani, paangalieni nyumbani. Mtunzi, wanasemaje? Mcheza kwao tunzwa, eh? Aha. Tupangalie Yerusalemu kwanza. Angalia Yerusalemu kwanza. Amen. Itakuwa baraka sana. Mungu aendelee kuwatunza na kuwabariki na kushikamana na mtumishi wa Mungu na kazi ya Bwana hii iweze kuendelea mbele sana sana sana. Si vema ukakitoa chakula cha watoto ukaenda kuwalisha wengine. Lisha madhabahu ya Bwana iwe na chakula cha kutosha. Hakikisheni mmeshikamana na mtumishi ambaye Mungu amemweka katikati yenu ili kazi ya Mungu iende, asinung'unike kwako. Tunamshukuru Mungu ambaye ni mwenye nguvu na uweza, aendelee kutenda na kutenda. Ninawashukuru sana sana kwa kipekee kabisa wana maombi, timu ya maombi kutoka Dar es Salaam. Mungu wa neema awaongeze nguvu, baraka na uwezo tena na tena. Endelea kuombea watu wao, wana kazi nzito na kubwa. Mbarikiwe sana wapendwa wa Bwana. Amen. Mungu awabariki sana pia watumishi wa Bwana, praise team. Mungu awatunze, awape neema tele na baraka pale mlipo wote. Kwa pamoja tuwapungie wana Midawe, wana Arumeru mikono yetu tukiwa tumesimama kwa furaha na amani kabisa. Haleluya, haleluya, amina, amina, amina. Asante kwa hayo yote. Basi karibu sana kwenye YouTube channel ambayo utapata huduma zote, neno la Mungu na mengine. Ukiandika kama alivyosema mtumishi Elimlinzi Mbise utapata huduma zote. Namba ni 0787 62 75 91. Namba hiyo iko kwenye hiyo YouTube channel 0787 62 75 91. Elimlinzi Mbise. Usiandike Mbise peke yake, Mbise ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua nami Biblia yako katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 20. Sura ile ya 20 mstari ule wa 21 nitasoma mpaka ule wa 22. Yohana sura ile ya 20 mstari wa 21 hadi wa 22. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Nikukumbushe kidogo kwamba jina la Yesu lina nguvu na uwezo na mamlaka ya kubadilisha historia ya maisha yako. Lina nguvu na uwezo na mamlaka ya kubadilisha historia ya kijana aliyeharibiwa, aliyepotezwa na mambo ya ulimwengu. Jina la Yesu lina nguvu ya kubadilisha historia mbaya kuwa historia nzuri. Jina la Yesu tumeona likibadilisha historia ya mtu ambaye alikuwa akiishi makaburini, alikuwa havai nguo, alikuwa anakimbizwa na mapepo, alikuwa ameharibikiwa, maisha yake yamekuwa hovyo kabisa. Jina la Yesu lilibadilisha. Alikuwa akifungwa na pingu, minyororo na mikatale ilikuwa inakatika kwa nguvu za giza, lakini jina la Yesu, Yesu Kristo alimbadilisha, alimponya, alimrudisha kwenye jamii ya watu, asiwe nje ya jamii ya watu. Aliponywa nafsi yake, alifunguliwa maisha yake, akawa huru kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Niombe kama hujazima simu yako, zima simu. Yeyote kama umetoka Dar es Salaam, wa Midawe, popote, zima simu yako, tuko kwenye ibada. Wote tuwe kwenye ibada. Niombe ulioko mbali, kama unaweza kusogea karibu, itakuwa busara na hekima sana. Na nikwambie tena ya kwamba badala ya mateso, Yesu anaweza kubadilisha kutoka mateso ni za ajabu. Liamini jina la Yesu. Nisaidie kumwambia jirani, liamini jina la Yesu. Mwambie liamini jina la Yesu. Linaweza sana, lina nguvu sana, linaponya, linabadilisha historia ya maisha. Haleluya, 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 haleluya. Linaweza, linaweza, linatosha, lina mamlaka, lina utukufu, utukufu wa milele. Yesu aliwahi kusema kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kama ilivyokuwa ile Sodoma na Gomora, anasema itakuwa hata siku zinazokuja. Anasema watu walikuwa wakioa na kuolewa, wakijenga. Anasema ujumbe uliletwa wa kutubu na watu kurejea kwa Bwana, lakini watu wengine walipuuza, wakaendelea na shughuli zao, wakaendelea na mambo yao, wakaendelea na vitu vyao, walidharau, hawakusikiliza, kwa sababu inawezekana kabisa mtumishi walikuwa wanaishi naye siku zote hapo hapo kwenye huo mji, walikuwa wanamuona, wanakutana. Kwa hiyo walipuuza, walidharau, hawakuchukulia maanani. Lakini siku ya maangamizo ilipokuja, walimkumbuka mtumishi wa Bwana, walimkimbilia mtumishi wa Bwana. Nuhu, tufungulie, tufungulie. Nuhu, tufungulie, tufungulie. Nuhu, tusaidie, tusaidie, tunaangamia, tunaangamia. Akasema sina uwezo wa kufungua, kwa sababu aliyefunga si mimi, ila ni Mungu. Funguo ziko kwa Mungu. Maji yaliendelea kuangamiza, waliendelea kuteketea. Yesu anasema siku zinakuja, mambo yatakuwa mabaya kuliko ya wakati wa Nuhu. Jilinde nafsi yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, hakikisha Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyakati za mwisho ni hizi. Yesu yuko malangoni, amekaribia. Mambo yanayotendeka ni ya kutisha, ni ya kutisha. Unaweza ukaingia kwenye mitandao ukaangalia, wakati mwingine unakutana na habari za kutisha. Kijana mdogo anakamata watoto, anapewa shilingi 5,000 tu, anakamata watoto wadogo kama unaowaona hapo, anakamata, wanaingizwa kwenye gari, wananyongwa, wanakufa, wanapelekwa Dar es Salaam, wameshakufa. Dunia imegeuka, mambo ya kutisha. Angalia maisha yako, yako mikononi mwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie, Yesu aturehemu. Ninakuja hapa, anasema basi Yesu akawaambia, amani iwe kwenu. Ni wakati Yesu amekwisha kufufuka, ni wakati wa mwisho ambapo Yesu anaondoka kwenda mahali ambapo ameenda kutuandalia makao ya milele huko mbinguni. Akawaambia amani iwe kwenu. Nasi leo tunasema amani iwe na watu wa Midawe, amani iwe na watu wa Arumeru, amani iwe na familia yako, amani iwe na nyumba yako, amani iwe na watoto wako, amani iwe na maisha yako yote. Amani ikatawale, amani ikazidi, amani ikaongezeke, amani itokayo kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani ikawe na wanaotusikiliza kwenye YouTube channel. Amani ya Bwana ikawajaze, amani ya Yesu Kristo ikamiminike juu yenu, ikatawale juu yenu, ikafunike maisha yenu. Amani itokayo juu ikamiliki na kumiliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana wa mabwana. Sema amina, sema amina, sema amina. Mpe Yesu makofi ya shangwe, ya shangwe, ya shangwe. Amani ya Bwana, amani ipitayo akili zote, amani ipitayo fahamu zote. Amani ya Bwana ikawajaze watoto, ikawajaze watoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Wako watu wengi wanaishi bila amani. Familia nyingi hazina amani. Amani haipo, amani haipo. Kwa mkutano huu, kwa huduma hii, tunatangaza.
Ya jina la Yesu, amani ya Bwana ikaijaze nyumba yako, ikaijaze ndoa yako, ikajaze familia yako, ikajaze maskani yako. Pawe amani, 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 amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye roho akoseshaye amani, nasi tunatangaza yeye akapinduliwe, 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 atupwe nje kabisa huyo roho wa giza, muharibifu, mwenye kukosesha amani kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, asiwepo tena, asiwe na uhalali katika jina la Yesu. Sema amina. Sema iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nami nasema Roho Mtakatifu akonge muhuri maneno hayo na maombi hayo katika jina la Yesu Kristo. Familia nyingi hazina amani. Hata wakati mwingine wako watumishi wa Mungu wamekosa amani, ni kwa sababu ya mambo yanayoendelea yanayofanywa na wengine wasio na Roho wa Bwana, wanaoenda kimwilimwili katika kanisa. Amani. Yesu akaona jambo la muhimu la kwanza ni hili, nitakupa la pili. La kwanza akaona niwatangazie amani yangu iwe nanyi, amani ya Bwana. Na Yesu anasema amani ni wapayo, si amani sawasawa na ile inayotafutwa kwa mabomu na kwa bunduki, ni amani ipitayo vyote, ni amani isiyoweza kulinganishwa. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na ikatawale Arumeru, katawale Tanzania, katawale katika vitongoji, katika tarafa, katika kata, katika kila eneo, ikatawale kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana ikatawale kwa praise, ikatawale kwa waombaji, ikatawale ikawamiliki kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya, asifiwe Yesu. Amani, hakikisha una amani ya Yesu Kristo. Ukiona mtu anajitahidi kukukosesha amani, mwambie Yesu, sikubali, amani yako ijaze moyo wangu. Amekuja na mapombe pombe yake na hasira hasira zake za Kimeru, mwambie Bwana Yesu, hizo ni hasira za Kimeru, naomba mimi unitulize, nipe amani. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Chunga moyo wako, linda moyo wako, moyo wako kae salama na Yesu wako. Haleluya. Sio saa za kugombana, sio saa za kuchukiana, sio wakati wa kukimbizana kimbizana, ni wakati wa kutafuta amani ya Yesu na nguvu za Bwana zikae pamoja nawe. Haleluya. Muda wa kugombana umeisha, muda wa kuchukiana umeisha. Hatuna muda tena, hatuna saa. Wewe kama una muda wa kugombana na kulumbana, shauri yako. Nyakati zimekwisha, muda umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama anasogeza mpaka wako wa shamba, kamwambie nataka nikuongezee, lakini nataka nikuongezee sehemu itakayotosha kukuzika wewe na nyumba yako yote. Kwa hiyo niambie nisogeze mpaka wapi ili upate sehemu ya kuwazika familia yako yote, nikuongezee. Haleluya, haleluya. Usipigane na anayechukua anataka kusogeza sogeza mpaka wako wakati anarudi kwenye hiyo ardhi. Tafuta amani na Yesu. Tafuta amani ya Bwana. Tafuta amani ya Bwana. Amani ya Yesu ikatawale moyo wako. Wewe uliye hapa na unyonge, unyonge ukuachie kwa jina la Yesu. Roho ya unyonge kuachie. Usio mnyonge tena. Uwe na furaha ya Bwana, uwe na amani ya Bwana, uwe katika nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema na iwe kwangu katika jina la Yesu, iwe kwako. Yesu akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu. Jambo lingine kubwa na la kipekee Yesu alilolitazama akaliona, kusoma hata kwenye Yohana sura ya 14, anaona jambo kubwa la pekee ni watu kujazwa Roho Mtakatifu. Mama usiondoke, subiri mpaka mwisho. Haleluya, haleluya. Akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Akaona watu wanahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Alijua, aliona, kwa Sababu yeye ni Mungu, alijua, aliona dunia itajaa maroho mengi mengi ya ajabu, na kwa sababu hiyo acha niwamiminie, niwaachilie watu wangu wakae na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna roho chafu nyingi, kuna roho mbaya nyingi, kuna roho ovu nyingi. Yesu akaona watu wangu wasibaki hivi hivi, akasema siwaachi yatima, ninawajaza, ninawaachia Roho Mtakatifu atakayewafariji, atakayewatia nguvu, atakayewafundisha, atakayewashauri, atakayewaonya, atakayewaelekeza, atakayewatia nguvu, kwa sababu ziko roho zenye nguvu za giza zingi nyingi nyingi nyingi. Kwa sababu hiyo ninawaachia Roho Mtakatifu, ninawamiminia Roho Mtakatifu, kwa sababu zipo roho nyingi ovu. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho. Anasema kwa sababu kuna roho nyingi za uovu duniani. Anasema na manabii wa uongo au watumishi wa uongo wametokea. Sababu hiyo msiamini kila roho, msiamini kila roho. Mwambie jirani yako usiamini kila roho. Anasema zijaribuni hizo roho. Ni wakati ambapo unapaswa kuwa makini, makini kuchunguza hii ni roho ya namna gani. Hapo kwenye hiyo madhabahu unayotaka pana roho ya namna gani? Hiyo madhabahu unayotaka kwenda kwa sababu unahitaji kuombewa, kwa sababu unahitaji neno la Mungu, ni madhabahu ya namna gani? Ina roho wa Mungu ama si roho wa Mungu? Yesu mwenyewe alishasema watumishi wa uongo wengi wapo, Makristo wa uongo wengi wameenea kwenye dunia. Kaa chonjo, kaa makini, usiende ovyo ovyo, utaibiwa, utapotezwa, utaharibiwa, na mwisho wake itakuwa kilio na kusaga meno. Zijaribuni hizo roho. Kwa Yesu anamimina Roho yake Mtakatifu, na sasa ameenea pote kote, kwa sababu anajua iko roho chafu, ziko roho chafu, ziko roho ovu. Kwa hiyo akamimina Roho wa Bwana, akamwachia Roho wake, watu wawe na roho wake. Sikiliza, usikubali kukaa na roho ya chuki, hiyo ni roho ya shetani. Usikubali kukaa na roho ya pombe, hiyo ni roho ya shetani. Usikubali kukaa na roho ya uongo, hiyo ni roho ya shetani. Usikubali kukaa na roho ya wizi, hiyo ni roho ya shetani, itupe kwa shetani. Usikubali kukaa na roho ya kusengenya, roho ya chuki, roho ya uhasama, roho ya uchonganishi, hiyo ni roho ya shetani, rudisha kwa shetani. Usikubali kuiruhusu roho yoyote ya uovu, kwa sababu ni ya shetani. Bwana hakuitengeneza roho ya uovu, alitengeneza roho mwema, na anapoondoka anasema pokeeni Roho Mtakatifu, sio roho mchafu. Usikubali roho chafu yoyote kwa ajili ya kuleta uchafu kwenye kanisa, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye taifa, kwenye serikali, bali roho ya Bwana ikatawale maisha yako, Roho Mtakatifu akatawale moyo wako, kwa sababu roho chafu zimeenea, roho za udanganyifu zimeenea. Kataa roho ya udanganyifu kwa sababu ni ya shetani, sio ya Bwana Yesu, ni ya shetani. Yesu akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Nasi kwa jina la Bwana siku hii tunapohitimisha mkutano tunasema pokea Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pokea, pokea. Hawachaze, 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 hawachaze. Sema amina kwa Yesu, sema amina kwa Yesu. Wapo wanamshangilia Bwana, wapo wanamtukuza Bwana, wapo wanaosema namhitaji Roho wa Bwana, namhitaji Roho wa Bwana, namhitaji Roho wa Bwana, akae pamoja na mimi, akae nami hata milele, anipe uzima, anipe utulivu, anipe amani ya Bwana. Wewe mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ukisema na kuhitaji Roho, sema na kuhitaji Roho, sema na kuhitaji Roho. Roho Mtakatifu unichilie, unichilie. Wewe ni maombi ya pekee haya. Ukiomba Roho Bwana akuchilie, nami nasema kwa jina la Yesu, pokea huyo Roho Bwana, pokea Roho Bwana, Roho uzima, Roho amani, Roho milele, mwenye kufariji, mwenye kuponya, Yake huko utakatifu, hakuna giza, hakuna chuki, hakuna uongo, hakuna uhasama, hakuna magomvi, hakuna ubaya, hakuna uharibifu, hakuna ulevi ndani yake, bali utakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya! Wapi washindi wa Yesu wanaopigia Yesu makofi wakimshangilia Bwana wao? Haleluya, haleluya! Rinda mandarabusi rebusika. Akasema pokeeni roho wangu. Hakuachia roho ya uovu wala ya ubaya, bali Roho mwema Mtakatifu, Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu bila Roho Mtakatifu utakutana na maroho ya ajabu ajabu. Ukitoka tu hapa, hata sasa hivi yako maroho yanapita pita. Ndio sababu anasema kushindana kwetu ni juu ya falme zile za giza. Kwa hiyo yako maroho yanatembea tembea njiani, mengine unapishana naye, unapishana na mengine unafikiri ni mtu, kumbe si mtu. Unamwona kabisa ni sura ya mtu, lakini kumbe ni majini. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu utamjua, na ukiwa na Roho Mtakatifu atakimbia, hatakuweza. Wakija kwako kuloga, watapigwa kwa moto, hawatakaa, wataharibiwa kwa sababu na Roho wa Bwana. Kwa hiyo wakisha na roho zao watapigwa kwa moto, watapinduliwa, hawatasimama kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nisikilize tena, usikubali roho ya chuki. Hii ni bidhaa ambayo shetani ameieneza. Kuna watu ni maridadi kwa kuchukiana, wamejaza chuki moyoni. Ng'oa leo roho ya chuki. Hakikisha roho ya upendo imejaza moyo wako. Usikubali bidhaa shetani, usikubali agenda za kuzimu, za kuchukiana, za kulipa kisasi, za kumwaga damu za watu. Kijana unayenisikia, Arumeru kumekuwa maarufu hasa kule Ngikareti, hata wakichukia, kumekuwa maarufu kumwaga damu za watu. Hizo damu, damu ya mtu inalia, inadai, hata kama ni tone, damu ya mtu huwa inalia. Soma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia, inatoa sauti. Hakikisha kwamba unatafuta ushirika na Roho Mtakatifu, ushirika mzuri na Yesu, sio ushirika na maroho ya giza, maroho ya pombe, maroho ya chuki, maroho ya matusi, maroho ya uovu, maroho ya wizi. Hizo ni roho za shetani za kuzimu. Zikatae, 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 zikatae. Sema kwa jina la Yesu, zitoweke, zisiwe upande wangu. Kataa hizo roho. Yesu akasema pokeeni roho, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe, Yesu ainuliwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Yesu litukuzwe. Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaweza kuzishinda roho zote hovu. Ziko roho hovu nyingi zinazozunguka zunguka mashariki, magharibi, asubuhi na mchana, zinatembea tembea. Usipokuwa na Roho Mtakatifu utanyanyaswa, utaumizwa, utalizwa, watakuzidi, watakushikilia, watakupeleka gizani. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu hawatakuweza. Roho Mtakatifu ndiye roho mkuu juu ya roho zote. Kwa hiyo yeye ana nguvu za kutusaidia kuishinda dhambi, kushinda uovu, kushinda ubaya wa kila namna. Sema amina. Sema amina kwa Yesu. Haleluya. Waefeso 5:15. Efeso 5:15, au nianzie mstari wa 14, anasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo hata kuangaza. Yesu Kristo aiangaze Midawe, aiangaze Pangata, aiangaze Ulong'a, aiangaze Ngiresi, angaze Loita, angaze Sasi, angaze kote Kishareto, angaze kote Arumeru. Kristo akaangaze, nuru imeangaza. Hao wachawi lazima watakimbia, hao waganga lazima watakimbia. Bwana amekwisha kufanya, hawatasimama kwa sababu kwa uweza wa Roho, roho wa giza wanang'olewa, watatupwa nje. Sema amen, sema amen. Haleluya. Mstari wa 15 anasema Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Zamani tulizo nazo, nyakati tulizo nazo, Biblia inasema ni nyakati za uovu, ni nyakati za uovu, ni nyakati za uovu. Kwa hiyo tuenende kwa Roho, jaza Roho wa Bwana, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni za uovu. Watoto wanaoa watoto wenzao, anapewa shilingi 5,000, anapewa 5,000. Ameshuhudia yule mtoto mwenyewe, anasema wanapewa 5,000, wananyonga wenzao, wanakamatwa, wanaingizwa kwenye gari, wamewekwa kwenye maboksi. Mtu anasema wamewekwa kwenye maboksi, wanasafirishwa mpaka Dar es Salaam. Alafu kijana anayefanya hivyo pia ni kijana wa miaka 22 ndio anafanya hiyo kazi, anashuhudia huyo mtoto. Ni nyakati za uovu, ni nyakati za uovu. Watu wanalipuuza neno la Mungu, wanapita. Tunafanya mkutano kama huu, mtu anakuja kule pembeni anachungulia, anachungulia alafu anaondoka. Uovu. Watu hawathamini. Kumbuka nilikwambia iko siku huduma kama hizi utazitamani, utazitafuta, hutaziona kamwe. Utatamani kusikia sauti ya mtumishi wa Bwana, hutaisikia. Ng'ang'ana wakati huu. Wako watu wakiona hivi wanapuuza, wanasema hawa si wanatafuta hela, au wanasema hawa si wana hela zao, wana hela zao. Au unapuuza tu, unapita. Usikubali kulipuuza neno la Bwana. Bwana anasema ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari. Mtafute Bwana kwa nguvu zako zote. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni anaitika. Haleluya, haleluya, tupungiane mkono. Haleluya. Mtafuteni Yesu. Yesu yupo hapa, yupo pale, yupo hapa. Wacha kukimbilia kimbilia huko, unapoteza nauli na muda mwingi, unamwacha Yesu malangoni pa. Tulia, mwambie jirani yako tulia, Yesu yuko hapa hapa Midawe. Mwambie Yesu yuko hapa hapa Midawe. Usidanganywe, usipotezwe. Niendelee kusoma. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Haleluya, mkajazwe Roho kwa jina la Yesu. Nami nasema kuanzia sasa, wewe mwenye kiu ya pombe, wewe mwenye kiu ya uovu, wewe mwenye kiu ya uchafu na ubaya, sasa hiyo kiu ikatike, hayo mapepo yaachie kwa jina la Yesu. Ukajazwe Roho wa Bwana. Kiu ya pombe ikuache, kiu ya uovu ikuache, kiu ya uharibifu ikuachie, roho ya giza ikuachie. Bwana Yesu akujaze Roho wake. Roho wake anasema mjazwe Roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema msilewe kwa mvinyo, kuna ufisadi, kuna uchafu. Ulevi wako ni nini? Ulevi wako ni nini? Muulize jirani, ulevi wako ni nini? Muulize ulevi wako ni nini? Bwana Yesu asifiwe, apewe sifa Jehova. Ulevi wako kawe ni huu, ulevi wako kawe ni huu, ulevi wako kawe ni kumwimbia Bwana nyimbo za sifa, ni kusoma neno la Bwana, oh, ni kumtumikia Bwana Yesu, ni kumimina na Roho wa Bwana. Oh, ulevi wako kawe ni kuona amani ya Bwana, ni kuona furaha ya Bwana, ni kuona kicheko cha Bwana, ni kupatanisha watu. Ulevi wako ukawe ni huo, usiwe ni ulevi wa uovu wala wa ubaya, bali kujazwa na Bwana, na Bwana, na Bwana, na Roho wake, na amani yake, na utulivu, na kumtumikia milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema msilewe tena, usilewe tena na uongo, usilewe tena na ulevi, usilewe tena na uasherati, usilewe tena na ubaya, usileweshwe na hivyo vya shetani, bali ukaleweshwe na Roho ya Bwana, ukajazwe neno la Kristo, ukajazwe amani ya Yesu Kristo, ukajazwe nguvu za Mungu. Neno la Kristo liujaze moyo wako kama Biblia inavyosema, kajazwe, kajazwe, kajazwe. Tunakutakia kujazwa, tunakutakia baraka. Usiwatakie watu laana, watakie watu amani, watakie baraka. Usiruhusu kinywa chako kunena laana, usiruhusu kunena mabaya juu ya yeyote.
Mnendee mema, watendeeni mema wale ambao waudhi. Usilipe kisasi, kisasi ni juu ya Bwana. Wewe ukilipa kisasi hutaweza kulipa inavyostahili, lakini Yesu atalipa sawa sawa. Kabidhi Bwana Yesu atalipa. Haleluya, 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 haleluya! Jehova asifiwe. Ulevi wako leo ukajazwe na Roho wa Bwana, leo ukajazwe na Roho wa Bwana. Yule roho aliyekaa ndani, kuna mtu huko hapa, kuna roho nyingine imekaa ndani isiyo ya Bwana, kuna roho nyingine imekaa ndani ya hofu na mashaka, roho za magonjwa, roho za mauti, roho za uovu. Sai na leo hii tunatangaza sasa, mbingu zimimine Roho Mtakatifu ajaze kila moja, aliyoko shambani, aliyoko nyumbani, aliyoko barabarani, aliyoko dukani, aliyoko popote, aliyeko hapa. Bwana wa mbingu na nchi, twakuomba, twakusihi, kamimine roho wako. Watu wengine wamejazwa na roho ya ubaya, roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya mauti mauti, roho ya kufa kufa, roho ya giza giza. Sasa Bwana akamimine juu yako roho wake, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akamimine juu yako. Sema Yesu nakuhitaji. Achilia sauti, sema nakuhitaji. Kamimine roho wako, kanijaze roho wako, roho wa uzima, roho wa neema. Sema roho ya neema, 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 roho ya Bwana, Roho Mtakatifu, ukanijaze tena, ukanijaze tena. Natamani kuona watu wenye kiu ya kujazwa roho ya Bwana. Wewe uliye na roho ya magonjwa leo, roho ya magonjwa itakuachia, roho ya ulevi ikakuachie, roho ya uongo ikakuachie, roho ya chuki ikakuachie, roho mbaya ikakuachie, ukajaze roho ya Bwana sahi. Simama kwa miguu yako ukisema Yesu nijaze, ukisema Yesu nijaze, ukisema Yesu nijaze, ukisema Roho Mtakatifu nijaze, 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 nijaze. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji wakati huu, tunakuhitaji Roho wa neema. Bwana akamimine Jehova, kaziruhusu mbingu zako sahi Bwana, watu wakajazwe na roho. Roho za mauti na dhambi zikaondolewa, roho za giza zote zikaondolewa. Yesu, mbingu zako zikafunguka, mbingu zako zikaachilia mibaraka katika mji huu, katika malango haya, katika mioyo yao. Kuna mtu ambaye ndani yako unaanza kusikia kutetemeka, unaanza kusikia hasira, unaanza kusikia hofu, kuna vitu vinapita humo ndani. Oh, acha Roho Mtakatifu akakushukie sasa, ili roho mbaya yote aliyekaa humo ndani akapinduliwe, akaondolewe. Naomba usiondoke tafadhali, tafadhali usiondoke. Tunakwenda kumalizia hapa kwa maombi. Tafadhali ngojea, kwa sababu hata unakokimbilia inawezekana kuna roho ya adui. Subiria roho ya Bwana utoke hapa na roho ya Bwana. Umejazwa roho ya Bwana, umejazwa roho ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Yesu shangwe, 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 mpe Yesu shangwe. Karibu Yesu, oh, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu moyoni mwangu. Karibu Yesu,
Karibu Yesu
moyoni mwangu.
Pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho wa Bwana, pokea, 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 pokea. Akujaze huyo Roho, akujaze huyo Roho, akujaze huyo Roho, akujaze huyo Roho, akumimine huyo Roho, akujaze maisha yako, akae pamoja na wewe. Roho ya Bwana. Nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako juu, nyosha tu. Karibu, karibu Baba. Yes. Pokeeni Roho wa Bwana, pokeeni Roho wa Bwana, pokeeni Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana ndani yako, pokea Roho amimilike ndani yako. Unasikia kusogea mbele, endelea kusogea tu. Ni mgonjwa, una shida, unahitaji kuokoka, endelea kusogea tu mbele, endelea kusogea mbele, huku una kiu ya kujazwa huyo Roho. Oh, jazwa, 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 jazwa. Roho wa Bwana akujilie, Roho Mtakatifu akujilie, Roho wa Kristo akujilie, Roho wa Kristo akujilie, akujaze moyo wako, akujaze maisha yako, akujaze nafsi yako, akujaze nafsi yako, akujaze nafsi yako. Yesu akasema pokeeni huyo Roho. Yesu akasema pokeeni huyo Roho. Nami nasema pokea huyo Roho. Nami nasema pokea huyo Roho katika jina la Yesu Kristo. Pokea huyo Roho wa Bwana, ujazwe na Roho ya Bwana, ujazwe na Roho ya Bwana. Roho ya uovu isikae tena, roho ya dhambi isikae tena, roho ya uovu isikae tena, roho ya mateso isikae tena, roho ya magonjwa isikae tena, roho ya giza isikae tena, roho ya giza isikae tena, bali ikaachie maisha yako, ikaachie nafsi yako, ikaachie fikira zako, ikamwachie yule kijana wa kwako, ikamwachie yule mtoto wa kwako. Hiyo roho ya mateso ikaondolewe sahi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokeeni Roho wa Bwana, pokeeni Roho wa Bwana. Wewe roho uliyeshikilia moyo wake, uliyeshikilia fahamu zake, uliyeshikilia fikra zake, wewe utesae roho ya giza na kuwapiza kwa jina la Yesu, mtoke, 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 mtoke. Achia huyo moyo, achia, toka, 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 toka. Miminwa na roho ya Bwana, miminwa na nguvu za Bwana, miminwa na roho ya Bwana, roho ya utakatifu, roho ya neema, roho ya neema, roho ya utakatifu, roho ya neema, roho ya neema ije juu yako, akumimine Bwana, akujaze Bwana, akujaze Bwana, akujaze Bwana katika jina la Yesu, akumimine uwe tele, umejazwa tele, umejazwa tele katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Unasikia ndani yako nguvu, sogea mbele. Kuna kitu unasikia ndani yako, sogea mbele, sogea mbele. Nimesema sogea mbele, na wale wanaohitaji kuombewa. Kuna hali ya ugonjwa ndani yako, kuna hali ya udhaifu, ni saa ya kuomba. Sogea tu uweze kuokoa muda. Sogea mbele. Una shida kwenye miguu, una shida kwenye nafsi yako, una shida kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, sogea. Roho Bwana akatembee na wewe, akatembee na wewe. Unapotoka hapo leo ukajazwa kwa viwango vingine tena, Roho ya Bwana, huyo Roho Mtakatifu akakujaze kwa viwango vingine tena, akatembee na wewe, akatembee na wewe, wala asikuache, akatembee na wewe wala asipunguke, akatembee na wewe, akajaze maisha yako, akajaze nafsi yako. Oh, unasikia ndani yako kuna kitu kinatembea kwenye mgongo, kwenye uti wa mgongo. Sogea mbele, sogea mbele, iko nguvu ya Bwana itakayokujaza katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua tu mkono wako, nyanyua tu kidogo mkono wako, usinyanyue sana ili usije ukachoka. Na Roho wa Bwana sasa anaendelea kutembea kwenye viwanja hivi, na malaika wa Bwana na washuke waendelee kutembea kwenye viwanja hivi, malaika wa uponyaji, malaika wa ulinzi, malaika wa vita, katika jina la Yesu. Zunguka pande zote nne, zunguka pande zote nne. Malaika endelea kutembea katikati ya watu hawa, malaika wa uponyaji, malaika wa ulinzi, malaika wa vita, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikujilie, uweza wake ukujilie, akujaze Bwana. Wewe ambaye ndani yako imekaa roho ya giza, lazima hapa tunaiamuru kung'olewa sai, tunaiamuru kung'olewa. Sema Roho Bwana, achilia sauti, sema Roho ya Bwana, sema Roho ya Bwana, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unijilie, unijilie. Toa sauti, sema unijilie, sema unijilie, sema unijilie, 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 unijilie.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, fungua mbingu zako. Baba, fungua mbingu zako. Baba, fungua mbingu zako. Yesu Kristo wa Nazareti, ruhusu Roho wako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu.
Katika jina la
Ruhusu Roho wako Mtakatifu. Ruhusu Roho wako Mtakatifu. Ruhusu Roho wako Mtakatifu akawajaze watu wako mpaka kule nyumbani, mpaka kule shambani, mpaka kule shambani, akawamimine sasa. Nami nasema pokee, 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 nami nasema jazwa, nami nasema jazwa, nami nasema jazwa kwa jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, unijilie, unijilie, unijilie.
Roho unijilie, unijilie, unijilie.
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa roho za ubaya, roho za uovu, roho za magonjwa, roho za adui.
Kwa jina la Yesu. Ninakataa roho za ubaya, roho za uovu, roho za magonjwa, roho za adui.
Sema nazikataa, sema nazikataa, sema nazikataa.
Nazikataa, nazikataa, nazikataa.
Roho ya dhambi ninakukataa, roho ya uovu ninakukataa kwa jina la Yesu, ninakukataa kwa jina la Yesu.
Roho ya dhambi nazikataa, roho ya uovu nazikataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema nakupokea, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho wa Bwana, ingia ndani yangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala maisha yangu, tawala sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nakupokea, ee Roho Mtakatifu, ee Roho wa Bwana, ingia ndani yangu, sema na moyo wangu, sema na moyo, sema na maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Endelea kunyoosha mkono wako, weka utulivu, weka utulivu, weka utulivu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Kabla hatujaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali, weka utulivu, weka utulivu, fumba macho yako, usiangalie. Roho Bwana akatende jambo sahihi kwako. Roho Mtakatifu akapite, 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 akapite. Yuko mama ameteswa, moyo wake umejaa unyonge, umejaa huzuni, umejaa taabu, machozi. Roho Mtakatifu pita, pita, pita. Yuko kijana anateseka, yuko kijana anateseka na roho ya ulevi, na roho ya ulevi, na roho ya dhambi, na roho ya mateso. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Yes. Pita, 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 pita kwake, pita kwake, pita, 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 pita na nguvu zako, pita, pita, pita. Ajaze huyo roho wako, ondoa hiyo roho ya unyonge, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya dhambi, hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya dhambi, hiyo roho ya giza, ya uchawi, ya uganga, imwachie moto, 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 moto wa kimbingu, moto, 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 moto kwenye nyayo, moto kwenye kichwa, moto, moto kaskazini, kusini, moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 ndio, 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 wanapokea hizo nguvu, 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 moto, moto wa kimbingu, Roho Mtakatifu, pita, pita mpaka kule nyuma, pita mpaka kule shambani, pita nyumbani, dukani, pita, nguvu ya Roho Mtakatifu na uweza wako, pita, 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 mamlaka za kimbingu, pita, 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 uweza wa kimbingu unapita, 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 unapita. Endelea kutafakari, endelea kutafakari. Yes. Yuko baba, yuko baba, ana uchungu ndani yake, ana hasira ndani yake. Hiyo roho ni ya shetani, hiyo roho ni ya shetani, maroho ya shetani. Hapa tunakuamuru, hutakaa tena, tunakuashia moto, tunakuashia moto, tunawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Wewe roho ya shetani, ya hasira na uchungu na ulevi na uchoyo na ubaya na unafiki, tunakuunguza kwa moto.
Katika jina kwa jina
Achia, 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 achia moyo, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia. Ndio, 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 ndio. Roho wa Bwana pita, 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 pita na nguvu zako na uweza wako, pita, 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 pita na uweza wako, pita, pita, pita. Wanapokea, huyo anapokea, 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 huyo anakujaza, huyo anakujaza, huyo anakujaza, huyo anakujaza, huyo anakujaza, huyo anakujaza, anajazwa, anajazwa. Roho Bwana iko juu yetu, nguvu zake ziko mahali hapa, uweza wake uko mahali hapa. Yesu wa Nazareti aliye hai, asante kwa uponyaji, asante kwa ujazo, asante kwa uweza na nguvu zako. Pita na hata kwa watoto, hata kwa watoto wa shule, hata kwa watoto wadogo, hata kwa vijana. Pita sasa, pita, pita, pita na nguvu zako, pita, pita na uweza wako, pita, pita kwa Baba, pita, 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 hiyo roho ya sigara iachie, hiyo roho ya sigara iachie, hiyo roho ya bangi iachie. Roho Mtakatifu mjaze wewe, jaze nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako kwa jina la Yesu. Ndio, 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 wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu mwenye uweza uliyesema. Na sasa, he Bwana, acha watu wako wamimini huyo roho ya Bwana. Yes.
Yote yanang'olewa, yanang'olewa, yanang'olewa.
Yes. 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 Wajaze na nguvu zako, watembelee, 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 watembelee. Yesu, usitupite, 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 usipite huyo mama, usipite huyo kijana, usipite huyo baba, usipite sahi, mimina juu yake. Yes. Renda basiki raba sindiri baba reki vasendara robosiki.
Vinasambaratika. Haya haraka vyake
Sema Yesu, unijilie, unijilie. Sema Yesu, unijilie, unijilie, unijilie kwa uweza wako na nguvu zako na nguvu zako na nguvu zako. Wako watu wanapokea, wako watu wanapokea, ninaona wako watu wanajazwa, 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 oh, wanajazwa, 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 ndio wanajazwa, wanajazwa. Uwezo utokao juu, utokao juu, amani ya Bwana na roho ya Bwana, wanajazwa na hizo nguvu zile za giza zinaondoka, za Bwana zinatawala, nguvu za Bwana zinatawala, nguvu ya Bwana itatawala, uwezo wa Bwana unatawala, unatawala kwa watoto, unatawala kwa vijana. Ndiyo mama anapokea, huyo baba anapokea, huyo baba anajazwa, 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 anajazwa. Ndiyo, jazwa, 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 jazwa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yes! Watu wamejazwa na roho za chuki, na roho za uovu, na roho za uongo, na roho za uchonganishi. Walituachia Roho Mtakatifu, walituachia Roho Mtakatifu, walituachia Roho Mtakatifu. Sasa naomba wajaze watu wako, sasa naomba wajaze watu wako, sasa naomba wajaze watu wako. Miminika kwa watu wako, wajaze watu wako, wajaze watu wako. Ingia